Mzunguruko wa Zafa kuna mabadiliko. Zafa sasa hivi hatutokwenda kule Sheikh Abdallah, kule ulipozoea kule mbali hatutokwenda. Itakuwa tukifika pale juu pale ambapo tunakuwa tunaenda hivi sasa, tutakuwa tuna kama tunatufu, kama tunatufu mji tawafu kipande. Sasa sio mji wote, ni kwamba tutakuwa tunakwenda kiasi tu tunarudi. Kwa hiyo wakati fulani wewe ukiwa unajiandaa kutoka kwa ajili ya Zafa, utakuja unasikia sallallahu ala Muhammad. Kwa hiyo inabidi saa 10 kasoro tayari uwe katika uwanja huu, kwa sababu itabidi tuanze mapema. Zafa yetu nataka shekhe iwe ya saa 1 tu, ili watu wasichoke na watu wapate muda mrefu wa kujiandaa kwa ajili ya hadhara. Pia hadhara iwe ya muda mfupi pia. Yaani Zafa ilikuwa inatufanya tunachelewa kidogo tatabaruku na Zafa. Zafa kama umevaa suruali ya jeans au suruali ya kitambaa au suti na shati, jua hayo sio mavazi ya Zafa. Suti mimi ninavyojua ni vazi la heshima kabisa, lakini kuingilia bungeni linaruhusika, pamoja na kwamba kanzu na koti inaruhusika bungeni, hiyo pia ndio tunaitaka kwenye Zafa. Si lazima uvae koti kutokana na hali ya hewa, lakini ukiweza piga kanzu nyeupe, piga kanzu nyeupe. Usinituhumu kwamba nina mipango na wale wanaouza kanzu lakini kanzu ziko pale nje. Tena bahati nzuri wanauza bei sio kubwa. Chukua kanzu yako nyeupe, zunguruka Zafa kwa ajili ya Mungu na Mtume. Zafa iwe na nidhamu. Mwenye suruali na shati hatumkatazi kuhudhuria Zafa, lakini ni vizuri akae pembeni naye angalia, lakini huku pembeni hasa kuna kina mama pia namna ya kukaa, usiweke tu, usifumbe macho tu kasema astaghfirullah astaghfirullah, bali chukua hatua, usikae na wakina mama kule. Sasa utafanyaje? Na hatuna uwezo wa kuwakodishia watu hao helikopta kuruka juu kuangalia Zafa. Bila shaka ni lile lile tu kwamba watu wavae kanzu vizuri, kanzu nyeupe, upendeze wakati unatoka kuja kwenye Zafa. Mwenyezi Mungu atukubalie. Tunaomba tusaidiane katika Zafa, usiwavuke mashehe hao, utakuwa umekosa maana kubwa ya Zafa. Kuna watu sijui lengo lao ni nini kuvuka mashehe, lakini hii mimi nimeona kwenye Zafa nyingi baada ya kuwepo hivi vyombo vya kurekodia, kila mtu anataka aonekanike. Zafa yetu hata ukiwa umechuchumaa chini utaonekanika tu. Wewe kaa popote utaonekanika, atakuona Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usifosi kuonekana, na ukionekana sasa uko vibaya, ni bora hata usingeonekana. Na hakuna ubaya kama kuwafunika nani, kuwatangulia mashehe. Zafa kile itakapochezwa isitanguliwe mashehe, isipokuwa watu mmoja au wawili watakaoambiwa wewe tangulia. Ukimwona mtu katangulia, jua kaambiwa, wewe usijiunge naye mpaka uambiwe. Nadhani hiyo imeeleweka bwana. Zafa ina michezo yake ya dini. Ile zafa usicheze kama unavyocheza mziki, lazima kuwe na tofauti kwamba hii ni dini na hii ni singeli. Umefahamu? Dini na singeli, yani zile ile miondoko unayoizoea kwa watu, siseme ulioizoea, unayozoea kwa watu wakicheza singeli, usije ukaona ndo nafasi ya kucheza singeli ambayo ulikuwa itamani siku nyingi, lakini ulikuwa hupati upenyo tu. Hapana, ile ni zafa, ina namna yake ya kucheza na nidhamu yake. Mwenyezi Mungu atukubalie. Nitarudia tena siku ya hadhara. Mwaka huu tutakuwa na Madrasati Nur, pia watakuwepo.
Hii ni madrasa ya wanaopiga dufu kubwa. Wale ukiwaachia wenyewe wale wakafanya shughuli yao, sababu ile ni elimu. Ile ni elimu, watu wamejifunza namna ya kucheza. Usinogewe tu na wewe ambaye hujui ukajiunga nao unaharibu. Sasa dufu kubwa la mzuka. Hata Sheikh Kasim ulimwona siku moja na anatambaa yule. Kataka kumwambia Habib, bora ungekaa tu. Anacheza vieleweki kwamba anaruka anafanya lina wenyewe lile. Kwa Mwenyezi Mungu atukubalie. Kadhi hadhirina wanakupenda kama mimi ninavyokupenda. Nikuombe katika saa hii umma huu wapeleke kwa Mungu. Ustadh Ahmad ana tangazo kidogo.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, kwa watu wa Hedaru msiomfahamu Sheikh Hussein, wazee wa Hedaru, jamani, huyu ni sheikh, huyu ni mkwe wenu, alikuwa mkwe wenu huyu aliolea hapa Hedaru, nje nyuma alipita hapa Hedaru kusalimia wako zake. Alafu wale vijana wa Hedaru, jamani, huyu ni shemeji yenu. Kwa hiyo wale wazee wa Hedaru tunamsikiliza mkwe wetu, wale vijana wa Hedaru tunamsikiliza shemeji yetu. Karibu sana sheikh. Kwa shemeji, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah.